No problem. Let me tell you. Wacha nikwambie, mimi nawaambia haki ya Mungu. Nitatoka hapa Ngong siku moja mtalia. Ile challenge nimepitia juu yenu hapa, huwezi kuamini. Hawa boda boda mpaka naambiwa natetea hapa. Yeah? Kwa nini? Kwa sababu everybody akishikwa ako na makosa lakini nasimama na yeye. Yeah? Si ni kweli? Si ni huyu, siulize huyu. Mtu anashikwa huko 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 Kileleshwa, ananipigia simu. Anaambiwa lete 20,000, hana. Napiga simu the whole night hata silali mpaka anawachiliwa free. Si ni huyu kama ninaongea uongo sema. Wewe ni mtu wa bodaboda hapa Ngong town. Yes. Uliza hata huyu. Hata ule anijui anajua what I do. Hata huyu. Kwa sababu gani? Mimi nafanya hivi kwa nini? We are not related. Mimi sio mtu ya Ngong. Yes. Lakini unasaidia mtu but at the end of the day yeye mwenyewe hafikiri. Kuna watoto wadogo hapa wanafanya vitu unashindwa. What is it? Yeah? Watoto wadogo tu 5 years, 10 years hivi. Mwingine ni mtu tu anaweza fanya kazi kama huyu ama mwingine ama mwingine. Unashindwa, unajitafutia shida kwa nini? Yes. Kwanza saa hii niko na vijana sita hapo kwa station. Kwa jamaa tu wadogo wadogo young kama hao. Walishtakiwa kila mtu cash bail 200,000. Hawana. Nimeogopa kupeleka hata prison. Wamekaa hapa one week. Najaribu kubembeleza ule mtu aliwashtaki. Nibembeleze, nibembeleze atoe kesi. Because akienda prison, hiyo 200 hawezi pata. Na hiyo kesi ukiangalia mwisho atafungwa. Yeah. Sasa what is the problem? Yeah? What is the problem? Kusema kweli. Hii town sisi ni watu wa Ngong kweli? Are we Ngong people? Ama watu wamekuja hapa?
Basi ni wa huko.
Na sasa ukiharibu hapa saa hii. Unajua mimi nitaenda transfer anytime. Hata naweza enda leo. Na wewe si unakula hapa? Mtu ya stage Kamagira nini nini, si mnakula hapa? Kamagira si walishikwa hapa nikawatetea. Boda boda anashikwa hapa namtetea. Mtu ya town anashikwa namtetea. Nikiangalia nione si ile mtu criminal nasaidia watu. Lakini saa hii unaona kabisa outrightly mtu kabisa anajitafutia shida. Unaona? Mtu kabisa anajitafutia shida. Lakini si, wengine sio kupenda kwao. Wengine sio kupenda kwao, ni kutotumia akili. At the end of the day wewe unabishana, unabishana, unavuruga watu, unachoma barabara, ukishikwa huna chochote. Unasikia kama huyu anaongea, akishikwa ukimpata sel huwezi amini ni yeye. Hawezi amini. Ameinua mikono hivi. Patie tu 1 hour, hiyo pombe iteremke. Utashangaa.
Ameingia hadi hapo.
Yes. Utashangaa sana. Ngoja tu utashangaa ile mdomo mingi mtu alikuwa naye ni ya nini?
Halo.
Hey, what is it for?
Oye.
Hey, mimi naweza kaa na nyinyi hapa hata mpaka jioni. Hakuna mtu atanipiga mawe. Naweza kaa, lakini kunishinde hapa nikifanya nini? Lakini watu wazima.
Unasema nifanyaje?
Siko mtu akona kaduka yake hapa. Mwingine anauza mahindi, mwingine anafanya nini? Siwache auze tu. Fungua kazi uendelee na kazi. Si matatu ndio hizi zinaenda town, gari zinaenda, kila kitu. There is no problem. Hey. Lakini itakuja. Hii hata ni mtu alionioshea hapa tu.
Alikuja jana.
Hapa ni mtu alinioshea hapa. Unaona hiyo ni mtu anatumia akili. Hey, jameni, wacha tutumie akili. Kama saa hii wale waliomwakisha hii nimeshawajua. Nimekwambia 90% watu hapa ni watu yangu. Wewe hujui, naambiwa hivi, ule amevaa hivi, ule amevaa hivi, amekimbia anaingia kwa barabara pole, amefanya hivi, ile kijana mdogo hivi. Nimeshajua. Hii town saa hii nimekaa 2 years. Kitu kifanyika usiku kabla haijafika asubuhi, hata sijaona OB yenyewe, nimeshajua nani alifanya. Mimi nakwambia ukweli. Zingine naangalia tu hivi nacheka tu. Wamama wanakuja ofisi yangu, I am telling you, Mungu mmoja, kuja ofisi yangu utalia machozi. Watu wako na shida. Na wako na shida ya watu yao, sio wao individual.
Watoto wao.
Ya watoto. Ya watoto. Wewe think about yourself, wewe mwenyewe hivi. Fikiria. Mimi, bibi yangu, ndugu yangu, mama yangu, baba yangu. Think. Because ukishikwa si wewe utajitetea. Si ni watu wengine wataanza kuhangaika. Mama yako ndiye atakuwa na stress ukiwa prison. It is not you. Na saa hiyo unaanza kusema sitawahi rudia, naomba msamaha na nini na nini. There is no time. Koti haina huruma. Mashtaka imesomwa, unasonga ukisonga. Tunaelewana? Hatusemi ati mkwe nyinyi police officers, hapana. Just do what is right. Simple. Kaa tu, fanya biashara yako, zunguka, relax. Hakuna mimi nimeambia askari usishuku. Na leo hakuna tear gas. Hakuna. Kama unatafuta tear gas hakuna tear gas. Nilisema kutoka last time. Na leo pia hakuna. Ile kazi tuko nayo ni kushika tu na kupeleka. Kushika tu na kupeleka. Hakuna tear gas, hakuna risasi, hakuna anything tutarusha leo, hakuna. So we don't have time with Mtu ambaye ni idle, we don't have time. Wale askari nimeweka hapa ni kuangalia tu. Ndio yule ako na biashara yake afanye. Tunaelewana? We don't have time kurushiana na mtu tear gas. We don't have time. Kama kuna mtu anatafuta mchezo na sisi, sisi tuko kazi. Na wewe unang'edia ukiniangalia na mimi mshahara yangu inaingia. Ndio ukweli. Yangu inaingia. Wewe mimi ukiona nimepita hivi, mshahara inaendelea kuingia. Biko ndio huyu. Biko si ndio huyu. Anazunguka hapa, gari zake zinabeba watu, jioni mshahara imeingia. Wewe ng'edia tu unaangalia OCS amepita hivi, unaangalia amepita hivi, unaweka tear gas nini mawe hapa, kiberiti hapa. Think. Think. Fikiria my friend. Fikiria. Na ujiulize mimi, ai. Wachana na Ngong Stage. Wachana na NTVRS. Wachana na vijana ya sijui nini. Wachana na gani? Wachana na sijui WhatsApp. Wewe mwenyewe. Ukienda kwako, si wewe ndio unatoa pesa ya jioni ya sapa. Si wewe ndio unalipa school fees. Kuna mtu anakuambia, na ukiona mtu ambaye hatumii akili mwambie my friend, ukishikwa usianze mambo ya kuchanga hapa. Siko kijana mwingine alishikwa ya stage hapa. Watu wakakuja kunitetea chairman. Hata huyu Biko kila siku anashinda station, watu wameshikwa. Namsaidia genuinely because naangalia kijana amelia, anapiga mikono juu na nini. Huyu anakuja ananiambia bwana, huyu kijana anaomba msaada. But siku ile alikuwa anafanya mambo hapa, haoni hiyo. Lakini siku ile amenaswa, ni kuinua mikono tu, hakuna kitu kingine. Huyu Biko nimemtetea, wacheni niwaambie basi. Huyu Biko nimemtetea mara mbili. Na ajui, sijamwambia. Wacha niwaambie siri. Hata saa hii angekuwa hapa. Wacha nikwambie ukweli. Mimi nabeba mzigo yenu my friends. Nabeba mzigo yenu. Kwa nini? I have a feeling that you can do something. You can work. Unaweza ingiza 100, 100, 100, 100, jioni ikuwe 300 ukule hiyo. Najiweka kwa hiyo viatu, nasema ikiwa mtu ako na familia na mtoto, hata kama mtoto mmoja na bibi na yeye ndo anategemewa, nikimweka sel wale watoto watakula nini? Niko na hiyo roho. Lakini kuna mtu hana, si ni kweli? Huyu Biko nimemtetea, wacheni niseme ni mkubwa wenu hapa stage. Nimemtetea mara ngapi? Serious matters huyu. Na hajui huyu chairman huyu. Na anataka MCA. Na anataka MCA. Nimemtetea mara ngapi? Sitasema ni gani, lakini sio kitu kidogo.
Sio siri.
Huyu si chairman yenu? Mnamjua? Hamjui? Chairman ya matatu sio? Huyu ni big boss. Na mpira yenu nitampatia kwa sababu namheshimu yeye. Unaelewa? Nitampatia mpira kwa sababu namheshimu. Si yeye ni kiongozi kwa level yake. Si ni kweli? Mimi naheshimu kila mtu. Biko ni chairman ya hapa. Akikuja stage anieleze. Saa ingine hajanipata anatafuta Uzikrel. Anamueleza ikiwa ina make sense, tutamsaidia. I have nothing personal against anybody. Because hakuna mtu amenikosea hapa. Mimi sina shamba hapa. Hakuna kitu niko naye Ngong. Nikiamua kesho amka uende, ni gari peke yake nitaendesha. Na kamfuko kidogo ya tunguo. Mimi but one day guys you will cry. One day utakumbuka OCS Ndunda one day.
You said something.
Si ni kweli na do I make sense? Wacheni niwaambie kitu. Usifikirie what you're doing unajua unafanya kwa sababu ya OCS. Usifikirie ukiweka moto hapa ni OCS unatatiza. Hapana. Wakati uko kwa shida ni wewe na chairman yako na nani na nani ndio utasumbua. Na watoto yako na familia na wazazi.
Hata sidhani unafaa kuongea sasa.
Si ni ukweli?
Watu wako na
Kama uko na masikio, sikia. Nimekwambia leo hatutupi tear gas. Hakuna tear gas inatupa leo. Hakuna mtu atatupiwa tear gas. Hakuna risasi itapigwa. Hakuna blanks itapigwa. Mpira nitapatia nani? Chama. Si ni sawa? Lakini ukiona mtu ambaye anakaa kama hatumii akili, talk to him. Mwambie boss, wewe tafuta shida, shauri ya na si nimeongea saa hii, ule mtu nitashika, akipata shida si mtanisamea. Si ndio? Kwa sababu si nimesema. Yes. Biko, tusalimie watu yako. Uwaambie kama vile nimesema ni sawa ama si sawa.
MCA. Yes, MCA hutubia watu hapa.
Ama hakuna haja, wacha huyu aongee, alikuwa mbele yako.
Okay, habari zenyu? Habari zenyu tena?
Mnamjua kwanza? Ah, basi wewe ongea tu.
Oh, mimi ni John Njoroge. Mimi ni incoming MCA hapa Ngong Ward. Nasimama na chama cha Jubilee. Na tunasema hakuna kitu inaitwa amani. Amani kitu wa maana sana, sawa? Bila amani hii Kenya, endeni nchi za nje. Utapata hakuna amani. Na wacha tukue mfano mwema. Hii Ngong umejua miaka mingi tumekaa huku. Hatujaiona demonstration, hatujaiona vitu furugu. Wacha tu maintain hiyo jina na kiongozi wetu hapa Bwana Ndunda atuongoze kwa njia ambayo inafaa, unaona? Tukikuja tunashika, unaona venye anatushika mkono.